Kosa. Cha pili itakuwa na hayo mayai yenyewe kwa sababu ndio zimeitwa karanga za mayai. Tatu itakuwa na sukari. Namba nne itakuwa na chumvi. Mwingine anashangaa inakuwaje kwaje hapa sukari inakuwaje na chumvi? Zote zinatumika kwa wakati tena kwa wakati mmoja. Vile vile itakuwa na chumvi, baada ya chumvi, sukari, karanga za mayai zenyewe. Mwisho wa siku mnaweza tukaweka unga wa ngano. Mwingine anaweza na maji kidogo. Lakini maji sio ya muhimu sana sana sana. Kwa hiyo kikiwa na vifaa hivi tu, ukiwa na karanga, mayai, sukari, chumvi, unga wa ngano, unaweza ukatengeneza karanga za mayai bila shida, bila tatizo lolote. Sasa mimi nataka nisikupeleke haraka haraka, nitakwambia vifaa vinavyohusika ukiacha na malighafi. Na katika video ya pili nitaangalia jinsi ya kutengeneza karanga za mayai. Mtu anataka atengeneze, anataka aanze vipi, afanye vipi, yani apitie hatua gani ili aweze kutengeneza karanga za mayai. Hapa tuache kitu, kila kitu utakifahamu hapa hapa kupitia YouTube channel hii ya GawazaBrain. Twende sasa. Vifaa ni vingi, lakini vya muhimu sana sana ni vichache sana. Kwanza kabisa inabidi uwe na jiko, kwa sababu jiko ndio ambalo utakuwa unatumia kupikia. Huwezi kupika bila jiko, kwa hiyo lazima uwe na jiko lolote ile, kama utakuwa na gesi, kama jiko la mkaa, stove wewe mwenyewe, lakini mimi nakupendea sana kutumia jiko la mkaa kwa sababu mkaa unaweza kulimit. Gesi inakuwa ni shida sana, muda mwingine unaweza kaunguza karanga zako. Pia utakuwa na kijiko au mwiko kwa ajili ya kukorogea, karai kwa ajili ya kukaangia karanga zako. Na huko katika malighafi mafuta nimesahau, malighafi mafuta yapo ya kupikia. Mafuta sio kifaa, mafuta ni malighafi. Pia hii karai, baadaye tena utakuwa na kitu kingine, tuseme labda chujio, chujio la karanga, chujio la mafuta na chujio mawili. Hili hapa la karanga kipindi umeziosha, hili hapa chujio la mafuta. Sasa tusijiconfuse sana, sije tukapunguza confidence. Mimi na kitabu changu kipo kinachoelezea mapishi mbalimbali. Kitabu hicho kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Licha tu ya mapishi, nimezungumzia vile vile utengenezaji wa sabuni za aina mbalimbali, sabuni tofauti tofauti za viwandani, zote zimezungumzia ndani ya kitabu hicho. Kitabu hicho kinauzwa, hauwezi kukipata bure. Kwa hiyo hatua zote unazoziona hapa nimeziingiza ndani ya kitabu changu, jinsi ya kufanya, jinsi ya kufanya nini na nini na nini. Kitabu hicho kinauzwa shilingi 7,000 tu. Kwa hiyo ndani ya shilingi 7,000 hii unaweza kujipatia kitabu hicho Mjasiriamali Mbunifu na ukanufaika ukapata vitu vingi sana. Tumezungumzia mambo ya sabuni, tumezungumzia.